Bwana, ni kuelekea katika mchezo wa dabi kati ya Young Africans dhidi ya klabu ya soka ya Azam FC. Mbele yangu ninaye Bigi hapa, tunaenda kuyaangazia mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusu michezo na burudani. Bigi, heri
Nashukuru Mungu bwana, sijambo. Vipi?
sema upo poa kwa afya?
Fresh kabisa. Kabisa kabisa, kama unavyoona hapa Skangaga. Bwana, mambo namshukuru Mungu. Ko fresh kabisa. Barida vijana wanasema.
Bwana, leo tutarajie kitu gani? Umecharuka kweli kweli.
Leo cha kutarajia ni kitu kimoja tu. Hakuna mpishi wa chapati anayepika chapati upande mmoja ikaiva.
Eh?
Yani mpishi wa chapati ukipika chapati ili ionekane imeiva upande wa kushoto na upande wa kulia. Sisi chapati yetu tushaipika upande wa kushoto, tunaenda kumalizia upande wa kulia. Ndio hivyo. Azam FC ndio mpishi wa chapati ya Yanga. Kwa hiyo tunawapindua tu huku na huku, tunageuza tu kushoto kulia, tunamaliza mapishi yetu. Kwa hiyo hatukumaliza pishi. Leo tunaenda kumalizia pishi letu.
Mbona mnajivika ujasiri mkubwa kiasi hicho?
Kwa sababu kiuhalisia, yani Yanga hata kama ukasikia kwenye misimu mingapi amefungwa nani na nani, lakini lazima Azamu anakuwepo pale. Yani leo ukimwambia mtu mshabiki wa Yanga, bana Yanga Azamu na Yanga, anaumwa kwanza mshabiki, anajua da hii mechi. Maneno watu kuja kuyasema wanatukamia bwana. Umeelewa sijui? Kiuhalisia Tanzania sasa hivi Tanzania hata kama ukasema unataka kuzichukua vilabu vyote vya ligi kuu Tanzania bara, sijui umeelewa, timu zote za ligi kuu Tanzania bara, ukaambia jamani, mmemwona Yanga yule pale, Yanga tunabidi tuitafute timu hii ya kucheza na Yanga ambayo mnajua ina uhakika itaifunga Yanga timu gani? Ukimchagua Simba anakimbia.
Eh?
Umeelewa? Ukimchagua Simba anatoka nduki. Au utamchagua nani? Mtu ambaye ana uhakika wa kumfunga Yanga.
Nani?
Ukimtaja vile vile Simba mechi karibia 7 mfululizo anakafuliwa yeye tu. Kwa hiyo hakuna timu yoyote ambayo inaweza kuifunga Yanga Tanzania bara na kuibikili zaidi ya Azam. Kwa hiyo sisi ndo ambao tutakuja kuanzisha njia na wengine watapita. Tulianzisha njia wakapita kina Tabora. Tabora ametoka kufa juzi hapa. Au sio bwana? Inaonyesha jinsi gani kwamba kumbe ile aliseleleka kwa sababu sisi ndio tulikuwa tumetoboa tundu. Sio ndo akaselelekea tu pale kwamba chwa amepita na yeye. Sasa tunakuja kutoboa tena tundu. Wanaokuja mbele wataendelea kufaidi kama kawaida asali ya Yanga.
Bwana, badala ya kufungwa na Singida Black Stars, kituo kinachofuata ni hii leo dhidi ya Young Africans. Tutarajie yale yaliyotokea kwa Singida Black Stars kupoteza alama tatu katika ardhi ya Singida.
Kama nilivyosema, unajua shida ni kwamba sisi kama Azam tulikuwa tumejiandaa kupigana na Mayweather. Kwa hiyo tulikuwa tuna train kupigana na Mayweather. Mungu na kazi zake, bahati mbaya kaja ikatokea, tunakuja kukutana na Mandonga mtu kazi. Umeona? Sasa unakutana na Mandonga wakati tunajishauri, huyu Mandonga ametoka wapi? Mbona ghafla Mandonga? Umeelewa sijui? Ukija kushtuka Mandonga amepiga ngumi ya jicho. Na ngumi ya jicho haina ufundi ndugu yangu. Umeelewa sijui? Sisi tunainama tunajua, mbona hapa nimeumia jicho, nashika jicho, refa anamaliza mpira, bana umepoteza. Ndio kilichotokea. Ila sisi kwa sababu tulitrain kupigana na Mandonga, subirini, tulitrain kupigana na Mayweather. Angalieni leo Mayweather anavyoenda kupoteza pambano kwenye dimba la Azam Complex, machinjio hayo.
Bwana, kumkosa kwa Gibril Sillah pamoja na Mustafa katika mchezo dhidi ya Singida Black Stars huenda ikawa ni mtego sahihi wa kocha Richard Tausi kwa upande wa Young Africans.
Kwanza kati ya kitu ambacho nakipenda sasa hivi ni kuhusiana na golikipa wetu namba 2. Umeelewa sijui? Zuberi Foba amekuwa na performance nzuri sana. Kwenye mechi ambazo amecheza kwenye ligi almost kama sio 4-5. Ameruhusu goli kwenye mechi ambayo na Singida. Umeelewa? Achilia ile kombe la FA ambayo tulifungwa na wale jamaa waliotuokoteza wale wali mampunga. Umeelewa sijui? Lakini mechi ambayo ameruhusu goli ni mechi moja tu. Mechi na nani? Mechi na Singida. Kwa hiyo Foba yupo kwenye fomu mzuri na anacheza vizuri mpaka sasa hivi. Naamini Zuberi Foba pia anaweza kutuvusha kwenye hii jambo la kucheza na nani? La kucheza, wala hamna tabu. Kuhusu Gibril Sillah hapo kuna mabano ambayo watu wengi hawawezi kuelewa. Wewe subiria surprise.
Eh?
Wewe subiria surprise. Kuhusu Gibril Sillah wewe mganga hawezi kupoteza viungo vyake.
Eh?
Ukiona ameviacha pembeni hivi hajapoteza, havijapotea hivyo.
Eh.
Ameviweka tu. Ukitaka chukua iba afu uone kinacho kutokea.
Huu ni mtego.
Huo mtego ni hilo dema hilo. Na kuna watu wataingia.
Eh?
Watu wataingia. Sillah hawezi kuikosa mechi ya Yanga. Hawezi kuikosa kwa sababu kati ya watu ambao wamechangia Yanga ni pamoja na Gibril Sillah. Kila siku anawafumua. Sopo tayari yupo mazoezi anazima sasa hivi. Naye tunatarajia atakuwepo. Kwa hiyo wala hamna tabu kuhusu vitu hivyo ndugu yangu.
Kuna watu wataumia kweli.
Na nimewaambia, kuna ahadi nimeitoa na natamani kila mtu ajue na asikie. Kama kuna mtu anajijua alikuwa kila akibeti mikeka anatoa mkeka huu, anatoa mkeka huu, mwindi hela yake anamla yeye tu kila siku, mwindi anatumia hela yake kwenda kula pilipili, yani kila siku hela kwenda unaliwa. Nenda kwenye mkeka wa leo tarehe 10. Ifuate mechi ya Azamu na Yanga.
Nenda katoe pale mkeka kaandike, au sio bwana? Betting yako, odds yako ndo nakupa mimi sasa hivi. Mwende amempa Azamu 3. Ifuate 3 mazima. Tena ikiwezekana ifuate na magoli zaidi ya mawili. Ukiliwa mkeka wako, hela mimi nakulipa mwenezi wa Azam FC. Hiyo nimeshatoa ahadi na kila mtu anataka asikie. Tukija uwanja wa Azam Complex, njoo nionyeshe tu betting yako. Bwana, mimi mkeka wangu hapa nimetia laki. Huu mkeka wangu nimetia 500,000. Ukiliwa hela yako nakurudishia mimi. Yaani refund naitoa mimi kwenye mkeka wako wewe.
Azamu washinde
Azamu ashinde na magoli zaidi ya mawili.
yaani na chuma mbili.
Zaidi sio chuma mbili, zaidi ya mawili. Yaani nenda pale kwenye 2.5 utaona kinachotokea. Ukiliwa na kuja kukulipa mimi.
Mbona mmejiamini sana ile?
Sisi Yanga ni tawi letu, yani kiuhalisia Yanga si ndo ambao, yani ndio maana kwamba kila mwaka Yanga msimu wa mwaka jana, umeelewa sijui, katika timu ambazo zilimfunga Yanga ni Ihefu na Azamu. Sijui umeelewa? Kwenye msimu mwaka huu timu ambazo zimemfunga Yanga Azamu na Tabora. Sijui unanielewa sijui. Kwa hiyo manake sisi ndio ambao tuna password za kumpasua Yanga kwenye kila jambo. Kwa hiyo sisi swala linapokuja swala la Yanga sisi waga tuna mashaka na tunajijua, na ndio maana kama mfuatilia Alikamwe msemaji wao ameposti post zaidi ya 7 zote anasisitiza kuhusu pointi 3 kwenye mechi ya Azam. Kwa sababu gani? Mbona hajawahi kuposti vitu kama vile akienda kucheza na Simba au akienda kucheza na watu wengine akina Singida? Anajua shughuli ya Azamu iko wapi. Mwache aje Azam Complex hapo tuje kuchinja. Sisi tunakuja kuchinja. Wale msimu uliopita sisi tulikata huko. Hii ngoma safari tunakula nyuma ya shingo. Hii tunakula nyuma ya shingo.
Bwana, mmewaita katika uwanja walipoukimbia.
Hatujawaita na pale hawajakimbia, pale wamekimbizwa. Yaani wewe huwezi kukimbia pale, wale wamekimbizwa. Wale tumewapasua. Unajua hizi timu zenu za kulisi hizi wanapenda kila siku kuwa wana dominate. Yaani kila kitu wao ndio kujiona ile ndo maginda ndo namna gani au sio bwana? Ila wamekutana na nani mabosi.
Marco Binda, Marco Stan.
Wanataka kujifanya wao ndo kila kitu. Ila tukaja tukawa tunaisha tukapiga spana, tulivyopiga spana watu kesho asubuhi wamechora. Wewe kuna siri moja anasemaje? Paka hawezi kukaa kwenye nyumba ya msela, chumba cha msela paka akai. Msela anakula nini kila siku? Anakula kwa mantilie barabarani. Ah, paka anakaa hapo atakula kitu gani? Lazima achole. Kwa hiyo wale kama paka tu kwenye jumba letu sisi. Umeelewa? Kwa hiyo wamekuja pale wamekaa kwenye jumba la msela, tumekuja tumapiga spana, wamechora. Kwa hiyo wala hamna tabu katika hilo.
Unadhani ni muda mrefu sana wao kuto kucheza mechi za usiku, hii pengine inaweza ikawa kikwazo kwao?
Na wameshasahau, maskini ya Mungu, wameshasahau. Yaani wameshasahau hata jinsi ya kucheza mechi za usiku wale. Lakini vile vile ukizingatia Khalid Aucho sasa hivi anacheza anatumia na miwani. Ndio maana amejivunja juzi, amejua hii mechi ya usiku hawezi kucheza. Khalid ameona bora afanyeje? Amechola. Amevaa Khalid ameumia nyama za paja, hakuna chama nyama za paja. Mchezaji anaumia nyama za paja anatoka vile anadunda. Wewe mchezaji unatembea rafiki yangu utafikiri umeenda umetoka zako kuwini milioni 100. Alafu unasema una nyama za paja. Yule amekimbia kwa sababu siku hizi Khalid ashazeeka. Umeelewa? Hasa uzee wake Khalid aliyokuwa nao hawezi kucheza mpaka atumie miwani, na miwani yake lenzi yake inatisha, huwezi kuitumia usiku. Umeelewa sijui? Kwa hiyo lazima kwenye mechi ya Azam kama hivyo afanyeje? Achole. Au sio bwana? Yule mtu mwingine aliyomkabidhi mke naye vile vile mashaka. Mimi Yanga sijui anatokea wapi leo. Ndugu yangu leo kuna mtu anaitwa James Akaminko Jaka Bola. James Akaminko shughuli ataenda kuifanya leo kwenye dimba la Azam Complex. Asipopiga pasi 150, James Akaminko asipopiga pasi ni 150, accurate pass ambazo zina uhakika na zikafika kwa watu. Mimi sijui ni kwamba uniite kitu gani. Mimi nadhani itabidi nikuandalie zawadi ambayo nikikukabidhi utajua kwamba mwenezi alinikabidhi Azam kwa zawadi kwa sababu James Akaminko akufikia mechi pasi ngapi? 150. Majogoo anatoa mshikaji wangu, mwanangu anatoa majogoo, nitamfuata mzee wa majogoo, nitamwambia mzee majogoo lete jogoo moja tumkabidhi Deriki. Ila Jakabola leo pasi 150 atafikisha. Alidi hayupo, maana Alidi sio kama anajua mpira, anajua kugusa moja moja tu chata, anaachia pale, anaachia pale, lakini vile vile kukanyaga wenzie ndo anachokijua yeye. Sasa kwa sababu yeye hayupo leo, akina zaidi watajiachia sana kwenye midfield.
Anakosekana James, anakosekana Lydia Aucho pamoja na Stefan Aziz Ki. Inaweza ikawa ndo ubora kwa Feisal Salum Abdallah kupiga vile vitu vyake.
Aziz Ki. Feisal ameanza kuwa bora hata kipindi ambacho Aziz Ki anasema alikuwa bora. Yaani Fei ameanza kuwa bora kabla Azizi hajawa bora. Feisal akiwa bora. Aziz Ki amejipata amekuwa bora. Feisal bado ni bora. Aziz Ki anapotea sasa hivi, hamna kitu kwa Aziz Ki sasa hivi rafiki yangu. Azizi sasa hivi anacheza mpira na kitambi. Umeelewa sijui? Anapikiwa mapishi sasa hivi na dada yetu, au sio bwana, dada yetu anampikia mapishi. Azizi sasa hivi ana kitambi. Azizi sasa hivi kila siku anakaa juu tu majukwani, hachezi mpira. Sijui umeelewa sijui. Kwa hiyo Aziz Ki anapotea kwenye ubora wake, Feisal bado yupo kwenye ubora. Kwa hiyo unapomtaja Fei naomba usimtaje Aziz Ki.
Hiyo ni matusi na unaotokana mpira. Mimi nakwambia huo ndo uhalisia. Yaani kama mtu anajua mpira kabisa hawezi kukubali wewe mtaji Aziz Ki mbele ya Feisal, ni matusi. Feisal ndo mchezaji ambaye ana consistency ya kucheza kwenye kiwango bora kwa misimu sasa hivi karibia 6 mpaka 7 mzima. Mchezaji ambaye yupo kwenye fomu kubwa ni Fei. Huyu Aziz unayemtaja ameperform lini? Feisal yupo ndani ya Yanga, yupo na Aziz Ki, Aziz Ki anasugua, Fei anacheza. Sijui umeelewa sijui. Feisal ameondoka Yanga, amekuja Azamu, anacheza, wanakuja kushindanishwa tena Feisal na nani? Na Azizi. Feisal anaendelea kuperform sasa hivi. Sasa hivi Feisal anaweza kumshanisha na kina Ahoua. Yaani Feisal ndio umekuwa kiwango benchmark ya wachezaji wa Tanzania ni Feisal. Ili mchezaji ajulikane kwamba anajua mpira, mchezaji mtaalamu ni Feisal. Ah, huyu hamwezi Feisal. Ana assist nyingi kuliko Feisal. Mbona magoli yeye? Yaani maneno kibao, lakini ni kuhusu nani? Feisal, Feisal, Fei Toto. Lakini sasa kuna kitu sijakwambia. Kuna mtu mmoja anaitwa PM huyo. Huyo PM huyo Prime Minister huyo Pascal Msindo, mashine ya kazi. Walimkorofisha kwenye mechi na Singida, maana waliwatuma watu ili wakamuumize Pascal Msindo, maskini ya Mungu, mtoto wa watu yule, mtoto mbichi, ndo kwanza mpira na ndo kwanza mpira tena mpira na udai sana. Umeona? Kwa hiyo kuna mijitu kaenda kumtuma kwa watuma watu aende kumweza Pascal. Maskini ya Mungu, mtoto yule bado mifupa laini. Kwa hiyo hata kama ukikanyaga ule mfupa unajikunja tu afu unakaa tena sawa. Hauvunjiki. Ingekuwa mifupa ya mijitu mingine ndo kama ya kina Miaucho, ukikanyaga ikivunjika ndo baba Jeni bye bye. Umeelewa sijui? Lakini maskini ya Mungu Pascal mfupa mtete. Sijui umeelewa? Kwa amekanyaga mifupa ya Pascal lakini najikunja tu na kunjuka. Pascal Msindo huyo anaenda kuzima na kuambia leo jioni PM anakula zake ubao Prime Minister.
Bwana, mimi nataka nimalize, waonye mashabiki wa Young Africans wanaokuja na matokeo katika ardhi ya Azam.
Ninachowaonya nawaambia kwanza viti vya Azam Complex vimepigwa screw. Yaani vile vina screw, vimepigwa screw, yani pale yani kuna nati zimekamata. Maskini ya Mungu vile viti kwanza vingoleki. Umeelewa sijui? Kwa hiyo kama kuna mipango ya kung'oa viti pale hakuna. Hilo la kwanza. Pili, najua wana style yao moja, wanahimizana kwamba wanataka kuja wingi kwa wingi. Mimi ninachowasihi tu waje kwa wingi, tutawakaribisha mpaka kwenye taa watakaa. Au sio bwana, kwenye zile mitaa mikubwa tutawaweka nao wananing'inia. Lakini waache ile dimba pale, wamuone Jakabola, wamuone Pascal Msindo, au sio bwana, waone pale kazi ambayo wanaenda kuifanya. Au akina Jibril Sila waone wanaenda kufanya matusi gani na mpira. Nasoro Saduni ni miongoni mwa watu ambao binafsi kuna muda na ni namna gani namna gani, lakini kwenye mechi ya leo pia namtaka Saduni. Najua kuna watu lazima walale na viatu. Siku hiyo walimkamata jezi wakamwangusha chini. Leo tunataka leo na kadi wakapewa. Leo Saduni anaenda kukamatwa jezi na bukta na viatu, atavua vyote, atavua ataviweka uwanjani. Sasa hiyo itakuwa wapewi kadi na mchezaji tunamtoa na mangumi uwanjani atoke aondoke zake, mpira ushamshinda.
Bwana, shukrani sana.
Mimi nashukuru.